Weekend, track yake ya kwanza kabisa ambayo kaanza nayo sasa hivi. Tunamkumbuka vizuri huyu jamaa. Mara mwisho bwana amekuja hapa, kaja na wasanii wengi wengi sana, na alikuwa kama manager, sijui msindikizaji, sijui marafiki, lakini sasa hivi Brown bwana kaja ye mwenyewe na track yake mpya, ndo zile manager akajitafuta wewe, mwisho wa siku kawa msanii. Huyu hapa Brown Mapenzi bwana ni miongoni mwa watu ambao wametoa mapiano sasa hivi, na of course ukisikiza vizuri kusema ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa muda mrefu, lakini kumbe sio muda mrefu, ni track yake ya kwanza. Sasa sijui alikuwa anapiga tizi wapi mpaka kaamua kwamba yeye hii ngoma ni kali. Brown, ni aje mzee?
Yo, safi kabisa.
Kwema? Hebu tupe experience yako ambao ulifanya mazoezi kwa muda mrefu pekee studio kurekodi kutoa kitu hichi.
Kwema ndugu. Kwanza nashukuru sana leo kufika hapa.
Okay.
Nikija kwenye swali lako, siwezi kuongea uongo, mazoezi kwanza sikufanya.
Ehe.
Sijui kama unanielewa. Yaani nilikaa tu nika idea ya kufanya nyimbo, lakini kwamba sikuweza kukaa kusema sasa na kaza sasa hivi nataka nifanye mazoezi si kwa sababu ya kutoa nyimbo.
Okay.
No, no, no. Nilikaa tu nika idea ya kutengeneza nyimbo ilivyokuja, nikakaa na producer wangu tukakamilisha jambo.
Okay. Ulianza kuwaza lini kwamba natakiwa nianze kuimba sasa hivi baada ya kusupport wasanii wengine?
Ni muda. Lakini sasa ile wazo la kusema kwamba kuna siku naweza nikaja nikaimba nilikuwa sina.
Okay.
Wazo la mimi kuimba lilikuja tu pale watu niliokuwa na wasupport na washika mkono wakawa wananiangusha.
Ehe.
Umeelewa? Kwa sasa nikaona sasa ya nini afu kwa nini sifanye tu mimi mwenyewe yani? Kwani inakuwaje yani? Si umeelewa? Kwa hiyo ndo wazo la mimi kuja na kutengeneza ngoma kama hii.
Ndio. Umesema watu ambao walikuwa unawasupport walikuwa wanakuangusha, si ndio?
Yeah.
Nataka nijue the moment ambapo unasema watu wanakuangusha, wanakuangusha kwa design gani?
Wasanii nadhani unawajua. Wasanii wana mambo mengi.
Yeah.
Yaani kama umeshawahi kuroll na wasanii au kufanya kazi na wasanii wanaelewa yani hawa watu wanakuwa design gani.
Okay.
Yaani msanii umemtoa from the scratch. Umeelewa? Lakini utaenda naye ikifika point ya kwamba mimi sasa hivi Swaiba na mudu. Brown hapa katikati anatafuta nini? Sio, umeelewa? Alafu yes, alafu mimi kama mimi nilikuwa nafanya kazi na watu bila makubaliano yoyote ya kimaandishi.
Tunasapotiana.
Tunasapotiana, yes.
Okay.
Lakini sasa mwisho wa siku unaonekana energy, time na nini umeisacrifice, alafu mwisho wa siku mtu anakuja ku run away. Yaani kibinadamu lazima utaumia tu.
Okay.
Umeelewa? Lakini sasa binadamu tumepewa mioyo ya kusahau na kusamehe nini, anakuja tena msanii mwingine hivyo hivyo, yes, unaenda naye, mnaenda mnaenda, nafikia point tena na nani.
Unaenda naye.
Sasa ikafikia stage sasa nikasema hapana, niwe serious kidogo sasa hivi. Kwa sababu nakumbuka last time nimekuja hapa kuna swali niliuliza, Brown, mbona kila mwaka miaka miwili unakuwa na msanii mpya? Sasa kama unakumbuka.
Msanii mpya.
Umeelewa? Lakini nakuwa ni msanii mpya kwa sababu ya reason kama hizo ambazo ninakueleza.
Okay.
Yes.
Bwana noma sana. Umetengeneza maadui wangapi baada ya kusikia kwamba wewe unataka kuimba?
Kwanza cha kwanza mimi wakati naanza sikumwambia mtu zaidi ya producer wangu, labda na mke wangu.
Okay.
Ndo watu waliokuwa wanajua.
Ina maana utafuta mpaka producer before hujaanza kuimba.
Sijaanza, yes, nilimtafuta producer nikamwambia bana, mimi nataka tufanye kitu fulani hivi. Ingawa mwanzo hakuwa ananielewa nataka kufanya kitu gani. Nataka muziki wa hivi, nataka hivi, nataka hivi. Nikamtafutia hadi design ya sample ya beat ambayo naitaka, nataka sound kama hii. Umeelewa? Kwa hiyo tulienda tulienda tulienda, ingawa huo muziki unaosikia leo yani tumeubadilisha karibia mara tatu.
Okay.
Umeona? Ni vile tu producer mwanzo hakutaka kunielewa nini ninachokitaka. Lakini baada ya kunielewa ndo tukapata huo muziki ambao unausikia sasa hivi. Umeelewa? Lakini hata mimi studio, ingawa studio nilikuwa nikienda sina marafiki zangu wengi ambao ni wasanii, ma producers. Lakini kipindi na rekodi sikumwambia mtu zaidi ya yule producer wangu ambaye nafanya naye kazi. Na kipindi tuna rekodi nilikuwa natafuta siku ambayo hamna mtu studio zaidi ya mimi na producer. Sijui umeelewa. Kwa mpaka siku nakuja kufanya kuirelease hii ngoma, hamna mtu ambaye akushangaa.
Bwana noma sana.
Yani kila mmoja alishangaa yani. Dwa, unaimba, unaimba.
Unaimba? Okay. Sawa, inabidi tuanze kuzoea kitu. Mara nyingi watu wanasema producer Lakini producer inawezekana producer ni wewe mwenyewe, si ndio? Lakini yule ambaye ulifanya naye kazi anaitwa, wenyewe wanasema anaitwa beatmaker.
Yes.
Wewe ndio ulikuwa unamwambia nataka kufanya hiki, nataka kufanya hiki, nataka kufanya hiki, si ndio?
Ewa.
Basi wewe ndio producer, si ndio?
Kabisa, kama ulikuwepo.
Yeye ni beatmaker.
Kama ulikuwepo. Mimi
Hii nilipata kwa mzee wangu mmoja hivi, alisema tulionao sasa hivi wengi ni mabeatmaker, so producer.
Yes, so producers.
Kwa sababu wengi utasikia alifanya kitu kwa sababu msanii alitaka afanye hivi.
Yeah.
Sasa yule ambaye anakuwa amebeba general idea ya kile kitu nakiona, huyo ndio producer.
Ni msanii. Yeah.
Lakini yeye anakuwa ni mtu ambaye ni kumwelekeza bwana, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, ambaye nani ni beatmaker.
Yes.
Mara nyingi naye anakuwa sio sound engineering kwa sababu hata mixing anaenda kufanya mtu mwingine.
Kabisa.
Sasa hebu tuliweke hilo kidogo. Wangapi walikupongeza na wangapi walisema huyu tumpe muda?
Yani mpaka dakika hii mimi sijawahi kupata comment ya kusema kwamba mbaya. Asilimia kubwa ni nzuri.
Nzuri.
Alafu asilimia kubwa tena nyingine wanasema hii ni nyimbo yako ya ngapi kufanya? Nikamwambia hii ndio nyimbo yangu ya kwanza. Akasema da, mbona umeanzia hatua kubwa sana mshikaji wangu. Yaani wenzio wanaanza kwa kutambaa, lakini wewe umeanza kwa kukimbia kabisa.
Okay.
Kwa sababu kuna rafiki yangu naye ni msanii mmoja hivi.
Bana.
Aliniambia, yani mimi nyimbo yangu ya kwanza nikikusikilizisha utakimbia yani.
Bana.
Umenielewa? Lakini wewe hii nyimbo yako nzuri yani kwa wewe kwa level yako, kwa sababu ndo unaanza muziki, sio mbaya. Yani ni hatua nzuri.
Okay. Lakini bro, ni wewe kuimba before?
Sio kuimba mimi even a single day. Yes.
Kweli? Yaani ukiwa chari, ukiwa unasoma.
Sijawahi kuimba. Yani nikiwa nasoma, kuna rafiki yangu mmoja pia akaniambiaje? Akaniambia wewe kuimba umeanza lini? Mbona tangia nimeanza kukaa na wewe yani sikujawahi kukuona ukiimba. Hichi kipaji kimetokea wapi? Kwa hiyo ni vile tu ambavyo unakaa na wasanii, maisha yangu mengi kama unavyojua yana role na wasanii na nini. Kwa hiyo najifunza vitu vingi, napata idea nyingi. Kwa hiyo unasema kumbe mimi pia naweza nikafanya kitu kama hiki.
Okay.
Yes, alafu na sasa hivi muziki umekuwa umesimplifyiwa sana, sio kama enzi za zamani. Yani muziki ujipange kweli.
Okay.
Sio kama sasa hivi. Sasa hivi tu unaweza hata ukafanya tu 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 katoa kitu.
Bwana noma. Urahisi wa kufanya muziki sasa hivi ndio umesababisha mpaka uanze kuimba?
Hiyo pia inawezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao mimi nawajua walikuwa sio wasanii, walikuwa nini na nini, ni harakati za maisha za kutafuta kipato na nini, wakaingia kwenye muziki.
Okay. Muziki.
Na ukiangalia yule kaweza, why me?
Oh.
Yani kwa nini mimi? Na yule yule unaweza kukuta alikuwa ni mtu tu ambaye labda alikuwa either ni video vixen, either alikuwa ni dancer, either alikuwa ni rafiki wa msanii. Kwa hiyo naye akaitransform ile nani kuwa msanii pia.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikasema kwa nini mimi nishindwe? Sio, umeelewa?
Mimi narudi hapo hapo. TID aliyokufanya interview sehemu moja akasema sasa hivi hakuna wasanii. Wengi ni watu ambao wanaiga tu lakini hawana vipaji halisia vile vya kuwa wanamuziki.
Kuwa wanamuziki.
Hii kauli wewe unaichukuliaje?
Wasanii wapo, sema ni wamekuwa wengi, ndio maana unaweza ukasema kama wasanii hakuna. Yaani wasanii wapo, sema wamekuwa wengi.
Okay.
Umeelewa? Yaani sijui nikutolee mfano gani uweze kunielewa.
Yeye alisema hakuna wasanii wenye vipaji halisia.
Wewe msanii mwenye kipaji unamjuaje?
Eh?
Msanii mwenye kipaji unamjuaje?
Sasa hilo sio la kuniamini, mimi tumuulize yeye. Yeye alisema anawajua wasanii wenye vipaji halisia. Ile walio wengi sasa hivi sio wenye vipaji halisia, kwa sababu yeye anasema kama una kipaji hakiwezi kuonekana ukiwa na miaka 20.
Lazima kianze from the scratch, si ndio?
Ehe. Ndio maana mimi nimuuliza, bro, nilikuwa naimba before.
Sasa akiwezi kuonekana kuanzia miaka 20, si ndio? Ina maana inawezekana hilo, inawezekana mimi sawa, mimi sikuwahi kuwa na hicho kipaji tangia niko mdogo. Lakini kuna watu ambao wenye hizo talent tangia hapo wadogo, sema tu wewe huwezi kumjua kama hujamuuliza.
Ah. Lakini si anaonekana anaimba, amesoma na watu, amesali huko kanisani au msikitini, ameenda madrasa, ameimba kasda.
Yani Kanisani si wapi? Wapo wasanii wenye vipaji, wapo. Sema tu labda unajua kila mtu ana maoni yake. Kwa hiyo huwezi kumcrush up kuzingatia yule ni blaza yuko kwenye game muda mrefu. Ya huwezi yani maoni yake pia huwezi kumcrush.
Okay. Tumeingia miguu miwili au tumeingia tunajaribu kwanza?
Hii miguu miwili na mikono kabisa.
Yani miguu Mipango ya inayofuata.
Hebu tupe mipango sasa. Mipango yake kama Brown Mapenzi kwenye muziki.
Huu ndo kazi yangu ya kwanza.
Okay.
Lakini huko ndani huko store nina track kama 5.
Okay.
Nielewa, yani na nyimbo kama 5 ambazo zinatakiwa zitoke. Yani niko serious.
Okay.
Umeelewa?
Nyimbo kama?
Kama 5. Ambazo zilishafanywa mixing kila kitu.
Okay.
Kuna nyimbo ambayo nime mixing, amefanya Bea.
Okay.
Yes. Kuna nyimbo nyingine ambayo mixing anafanya nani anaitwa huyu? Nani anaitwa huyu? Liza.
Okay.
Umeelewa? Yani hizo ni baadhi ya tracks ambazo Zipo ndani.
zipo ndani. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo yani ni kulipua tu pa pa pa, muda ukifika tuondoke.
Urahisi wa kufanya kazi ni kwa sababu ulikuwa kwenye cycle hiyo hiyo ya wasanii au kipi kimekuwa rahisi sana kwako wewe?
Cha kwanza naweza kwanza kabisa kumshukuru mimi Mwenyezi Mungu kwa sababu gani?